Kwenye video ambayo nimemaliza kutuma sasa hivi, nimeelezea namna ambavyo Mungu atatumia maandamano kama njia ya pili ya kuleta haki kwenye taifa la Tanzania kama tutashindwa kuomba kwa njia ambayo Mungu aliikusudia. Kama mnakumbuka, nimewakumbushia kwa habari ya unabii ambao mtumishi mmoja wa Zimbabwe alitoa mpaka ishara ya kwamba kuna nchi ambayo inaenda kuona mabadiliko kwenye utawala, ni nchi ambayo haijawahi kuona mabadiliko kwenye utawala. Na hiyo nchi moja ya ishara ambayo itatokea ni kwamba ndege itaanguka, na kama watu wakifa kwenye hiyo ndege, basi mabadiliko yatahusisha kumwaga damu, lakini kama wasipokufa, basi mabadiliko yatatokea bila kumwaga damu. Lakini ili mabadiliko yatokee bila kumwaga damu ni pale ambapo waombaji watasimama kuomba. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshakiona kwamba maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 yamesababisha vifo. Hii ni ishara ya kwamba hatukuomba kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Na hata pale yalipotokea bado tumeendelea kusisitiza maombi, lakini imekuwa vigumu. Okay, naomba nirejee ya kwamba Mungu ana njia nyingi za kutimiza jambo lake, sio njia moja tu kama ambavyo mwanzoni kabisa nilitangulia kusema. Kwa hiyo maandamano hayawi dhambi, ila nani aliyeko nyuma ya hayo maandamano au njia ipi ambayo Mungu amekusudia kwa wakati huo. Nitaongeza andiko ambapo siku moja nikiwa ninaomba nikaota ile ndoto ambayo nimeielezea kwenye ujumbe uliopita, lakini huwa napenda kuthibitisha kwa maandiko. Kwa siku moja nikafunua andiko nikafikia andiko hili, Nehemia sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, lakini nitasoma mistari michache. Nitaanzia na mstari wa kwanza, inasema: ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi, maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi. Andiko hili linaelezea namna ambavyo ukiendelea kusoma kuna watu ambao viongozi walianza kutoza ushuru, riba kwa wananchi. Maisha yakawa magumu kwa watu, wakawa wanalia hali ngumu. Wakati Nehemia amepambana Wayahudi wapate uhuru, uhuru umepatikana, bado wamejitokeza watu ambao wanasimama kunyonya ndugu zao wenyewe. Maandiko anasema, kirukia ule mstari wa 6 inasema, nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno hayo. Huyu ni Nehemia anasema. Mstari wa 7, ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushindana nao. Nitaka hiyo point uione kwamba Nehemia aliitisha mkutano mkubwa ili ashindane na hawa watu, maana walikuwa na power. Kwa hiyo akatumia nguvu ya umma. Kwa hiyo tukiona maandamano ndiyo yameamua haki kwenye taifa la Tanzania, kanisa tunalo la kujifunza ya kwamba hatukusimama kwenye nafasi zetu za maombi. Hata hii breakdown ambayo imetokea sasa hivi tangu maandamano ya ishi ya tarehe 29 haimaanishi ya kwamba watu wameogopa kuandamana, isipokuwa Mungu amesikia maombi ya watu ambao walikuwa wanaomba ili Mungu aepushe haya. Lakini kama Mungu ataona bado ameepusha na bado kanisa hatukumbuki kusimama kuomba, bado watu wa Mungu watumishi hatuoni njia salama ya kuliponya taifa letu ni kuliongoza kwenye maombi. Maombi yanaweza kupindua kitu. Maombi yanaweza kupigana na adui yako bila wewe kuchukua silaha. Kwa kama Mungu ataona imani zetu ni ndogo, ndo itakuwa mojawapo ya proof ya kwamba kanisa la Tanzania liko kwa nje tu, lakini kwa katika ulimwengu wa roho halina mamlaka.
Ndiyo maana hata aliamini kama linaweza likabadilisha hali ya nchi kupitia maombi, wakati tuna shuhuda za watu wengi ambao nchi zilibadilika kupitia wao kusimama kuomba. Lakini pia nimekuwa nikipiga kelele nikisema mara kwa mara na hata kuwataja watumishi mbalimbali ambao wana nafasi ya kutuorganize kitaifa kuingia kwenye maombi, kuwa na hata siku 3 za maombi kama taifa kwa dini zetu, imani zetu, lakini imekuwa ni ngumu. Mungu ana njia nyingi za kutufunulia mambo. Kwa siku moja nikiwa naendelea kufuatilia habari ya Martin Luther Jr. aliyeleta mabadiliko Marekani, nikakutana na ujumbe ambao ulinigusa sana, ambapo Martin Luther Jr. King alikuwa mtu wa karibu sana na Billy Graham, mhubiri mkubwa wa Injili Amerika na hata duniani kote, ambaye ana rekodi ambayo yamkini hakuna amewahi kuhubiri Injili kama Billy Graham kwa kizazi chetu. Sasa Billy Graham Martin Luther Jr. wakati anapambana na ubaguzi wa rangi Marekani, Billy Graham kwa nafasi yake ya utumishi aliitumia pia kwa neno la Mungu kuwaongoza watu kwa habari ya neno la Mungu juu ya ubaguzi wa rangi, ya kwamba sio njia ya haki. Neno la Mungu halisapoti ubaguzi wa rangi. Kwa Martin Luther Jr. alikuwa anasimama kwenye nafasi kama ya wanaharakati, akidai haki kwa watu wote wa rangi zote. Lakini Billy Graham alisimama katika nafasi ya Mungu kwa kuwaongoza watu kwenye neno la Mungu ili kuwaonyesha njia ya haki. Maanake wote walikuwa wanaongea lugha moja, wote walikuwa wanakemea kitu kimoja, ila kwa njia tofauti. Huyu akiwa anasimama, ingawa alikuwa mchungaji Martin Luther Jr., mchungaji wa Baptisti, lakini bado alisimama kwa nafasi kama mwanaharakati. Lakini pia Billy Graham hakuingia kwa nafasi kama mwanaharakati, ila alitumia nafasi yake ya utumishi wa Mungu kukemea kile kile ambacho Martin Luther alikuwa anakemea. Kwa hiyo lugha sasa hivi ambapo mtu anapodai haki anaitwa mwanaharakati, haitufanyi watumishi wa Mungu tukate tamaa tusisemee, kwa sababu kama wanaharakati ni kusemea haki, basi Mungu anapenda wanaharakati zaidi kuliko watumishi wa Mungu ambao wao wanapoona haki inadhulumiwa, watu wanaishi maisha ya dhambi kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu maisha ya utakatifu yako related pia na maisha ya mwilini. Kwa sababu kuna mwingine anaiba kwa sababu hana hela ya kula, kuna mwingine anajiuza kwa sababu hajui afanye nini. Kwa kuna mtu mwingine ili umfungue rohoni lazima afunguliwe pia mwilini. Ndio maana kuna watu wengine Yesu aliwafanyia kwanza muujiza ndipo wakamwamini. Maanake wakati mwingine muujiza unaanzia mwilini kwanza. Kwa wakati mwingine wale ambao mnadharau kinachotokea leo, watu wanaposimama kudai haki, yamkini huo uamsho ambao mnautamani utatokea baada ya watu pia kupata haki zao na kuishi maisha ya haki. Sasa kuna kitu cha kujifunza sana kwa Billy Graham, ya kwamba pamoja na nafasi yake kubwa bado alisimama na wananchi. Je, sisi ambao watumishi wa Mungu, ambapo leo watu wanalia wameuawa ndugu zao, hata neno tu la faraja hatutoi. Unakuta nchi inalia imemwaga damu, lakini mtu anainuka na somo tofauti kabisa. Simaanishi kwamba tubadilishe mahubiri kwa sababu ya hali zinazotokea, lakini kuna namna ambapo hata uonyeshe basi ya kwamba unaguswa na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo tukumbushane watumishi wa Mungu. Kwa leo sitaki kumtaja mtu, lakini mnafahamu tukishavuka hapa tulipo leo kama taifa la Tanzania, Kuna watumishi wa Mungu mtapoteza mvuto wenu. Kwa sababu Yesu alisema mchungaji mzuri ni yule anayekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Kondoo ni waumini kwa mujibu wa Biblia. Sasa kama watu walikuwa wanauawa, wanatekwa, na mtumishi wa Mungu husemi chochote, Mungu akishaleta haki, hao watu kwa kuwa hukuwasemea chochote, ulikuwa umenyamaza, ulikuwa busy, kuna namna utumishi wako hautabaki ulivyo. Labda kweli kama, kwa sababu iko hivi, unaweza usisemee juu ya watu wanaotekwa, usisemee juu ya watu waliouawa, lakini hata ile kuitisha maombi, maanake unalia pamoja na wanaolia kama neno la Mungu linavyosema kwenye Warumi. Lakini kama tu hata kuitisha maombi hujaitisha, na ni kitu ambacho ni sehemu ya wito, kama hujaitisha hata maombi, basi hujakemea. Mbona hujaitisha maombi? Maanake utumishi, mimi nawaambia ukweli ya kwamba kuna watumishi ambao tukishavuka hapa, heshima yenu, status yenu sio kwamba itaondoka, lakini kuna namna kwa baadhi ya watu itapungua. Maana tuitegemea kuwaona kwamba mnasimama pamoja na sisi, mnasimama pamoja na taifa ili kulivusha kwenye hali hii. Unajua, ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Maana yake safari ya kumfuata Mungu ni kujikana. Unakubali kupoteza heshima yako kwenye nchi kwa ajili ya kusimamia cha kimungu. Ni kweli yamkini una heshima kubwa, una status kubwa kwenye taifa, lakini hiyo status usiitumie kuilinda. Maana ukitumia kuilinda wewe badala ya kumwachia Mungu ailinde, utajikuta unalinda status afu unapoteza utumishi wako mbele za Mungu. Tuna nafasi ya kuwaleta watu kwa Mungu na kutambua kile kinachoendelea. Kama Yesu alitambua msiba wa Lazaro akaenda msibani, sisi tunaponyamaza tunajifunza kwa nani? Yesu pamoja na ubize wa huduma aliyokuwa nao, pamoja na vitisho alivyokuwa navyo kule Yudea, amini kwenye mji ambao Lazaro alikuwa amefariki, bado ilimbidi aende. Kama Yesu alienda kwenye msiba ambao ni jambo la kijamii, mbona sisi tunajifanya kimya wakati taifa linapopitia? Na maandiko tunaona kwenye Agano la Kale, sauti za watumishi wa Mungu ndo zilileta mwelekeo wa kitaifa. Leo watumishi wa Mungu ambao tunawategemea mmenyamaza. Na nimeleta huu ujumbe kwa sababu mtu anaweza akataka proof. Haya, kuna Billy Graham, lakini pia Moses Kulola ukifuatilia ni mmoja wa watu pia ambao walikuwa hahusiki kwenye siasa moja kwa moja, lakini pia kuna namna ambavyo nafasi yake ilikuwepo kwenye kutoa dira ya taifa kama mtumishi wa Mungu, kwenye kusimama na Watanzania wote bila kujali dini zao. Ndio maana wanasema ya kwamba mmoja ya watumishi wa Mungu waliompenda Rais Kikwete ni pamoja na Moses Kulola. Kwa hiyo tuendelee kumuita Mungu, tuendelee kusimama na wananchi, tuendelee kusema. Ni heri uweke utumishi wako kwenye wakati mgumu kwa ajili ya Mungu kuliko kuulinda kwa kutosema chochote. Yeah. Mimi siwalazimishi kusemea utekaji kama ambavyo ninasema mimi, kwa sababu mimi nilionyeshwa, lakini kwa habari ya kuwaleta watu kwa Mungu, maombi ni wajibu wetu. Leo mpaka watu wengine wanainuka sasa, wanatumia hiki kinachoendelea kwenye taifa la Tanzania kama njia ya kujipatia fedha kwa kuhamasisha watu kutoa sadaka ya toba kwenye madhabahu zao, maana ni kama amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya toba ya Tanzania, kitu ambacho sicho. Lakini kuna watu mkisimama, mtatoa dira ya taifa, mtawasaidia hata, unajua sauti ya mtumishi wa Mungu imebeba mamlaka. Kwa ukishaisema kuna namna inatoa mwelekeo wa kitaifa. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Kama akina Billy Graham walisimama, tena mzungu anasimama na Mwafrika, Na sisi ni Watanzania wote na rangi yote, kwa nini hatusimami pamoja? Mungu atubariki. Bwana Yesu, nakushukuru. Tazama taifa la Tanzania linapopitia wakati mgumu, tupe neema kusimama na taifa la Tanzania. Maana e Mungu, haki haipatikani tu kwa kunyamaza, bali kama kwa Isaya 58 inavyosema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaambie watu makosa yao. Mungu, tunapoiambia serikali ya kwamba kuua ni dhambi, tunatimiza agizo lako. Naomba utusaidie. Inua watumishi wako, wape ujasiri, maana umesema wenye haki ni wajasiri kama simba. Wape ujasiri ndani yao kukemea haya yanayotokea, lakini pia kusimama na wananchi, kuwapa faraja. E Mungu, tupe neema hiyo. Inua watu ambao wamefichwa mapangoni kama Gideoni, watoke huko e Bwana, ili waweze kutangaza ukombozi, waongoze ukombozi wa taifa hili la Tanzania kwa njia ya kimungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tuzidi kuombeana, tuzidi kumuita Mungu. Amen. Muendelee kuniombea pia, maana muda wangu kukaa Marekani unakaribia kuisha, na watu najua wale niliowaota wananitafuta, najua watakuwa wananisubiri, lakini Mungu bado anaishi. Kwa hiyo katika maandalizi ambayo najiandaa, mtu ambaye utagusa kunisapoti, kwenye klipu ile ya mwanzo nimeeleza vizuri namna maisha yangu ambavyo nimekuwa nikiishi bila kutumia huduma yangu kupata fedha, ili shetani asije akaangusha huduma. Kwa hiyo nina maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa kuwa niko nchi za ugeni na lolote linaweza likatokea, ninaomba sapoti yenu. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Kuna kwa wale ambao mko Marekani, nina wiki iliyopita kama wiki moja au mbili hivi, Mungu alinipa neema kupata kupewa nani akaunti ya benki, kwa hiyo ya Zelle. Kwa hiyo mnaweza mkanisapoti ili angalau kuwa na maandalizi binafsi, lolote linaweza likatokea. Lakini pia nimeelezea namna ambavyo tumekuwa kwenye ndoa miaka 3 bila mtoto, ila Mungu alituonyesha kwamba atatupa mtoto na nikawa mwaminifu kwa Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nilipopata visa ya Marekani mwezi huo huo, Mungu pia akatujalia kupata mtoto. Kwa hiyo nimemwacha mke wangu akiwa na uja